Na ndio ile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoitaja katika hadithi ambayo ni sahihi, akasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Hadithi hii usipoitafsiri kwa kuchunga lugha ya watu utawatia kwenye ukafiri watu wengi, utawatia kwenye ukafiri watu wengi. Almuslim, ukisema muislamu, man salima almuslimuna min lisanihi wa ni yule ambaye kwamba Waislamu watasalimika na ulimi wake hawatukani, na ulimi wake hawasengenyi, na ulimi wake hawashtaki kwa dhulma, na ulimi wake hawasemi na mabaya, wayadihi, na mkono wake kumuua, kumpiga, kumdhulumu, kumnyang'anya. Ukiwa utaitafsiri hivi, maana yake fulani Muislamu akija akikwambia mshenzi, tayari kafiri, ukiwa utaitafsiri hivi. Lakini ili uwatoe katika ukafiri watu wengi, chunga lugha ya Kiarabu. Almuslimu, Muislamu alokamilika katika Uislamu wake. Ah, tumeipataje hii neno alokamilika? Ile alif na lamu iliyokuwa pale ndio inayotuwakilisha katika neno kukamilika. Maana yake ni kwamba kinyume cha Muislamu alokamilika ni Muislamu ambaye hakukamilika ndo anaweza kuyafanya yote haya. Matusi kwake ni kawaida, kugombanisha watu ni kawaida, kusengenya watu ni kawaida, kuwa na chuki ni kawaida, kuchunga ile alifu na lamu ambayo kwamba iko pale.